Mchezo kwa goli 3-1, na tunataka kwa ujumla tusikie kutoka kwako kama kocha, umejifunza nini kwenye mchezo wa leo kwa vijana wako umemalizika kwa
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeweza salama, hamna injury hata moja. Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri, tumejifunza mambo mengi. Uangalia Simba timu moja kubwa tofauti na timu yetu. Ukiangalia timu yetu safari ndio kushiriki mashindano ya Africa Cup. Kwa hivyo lazima unakuja kucheza mechi kama Simba upate kujua wao wanaweza wapi, maana yake wanawini wapi. Kwa hiyo tumeona wao wana speed tofauti na timu yetu, wao walikuwa na active kuliko sisi. Kwa hiyo tumejifunza kwanza hivyo. Kama mpira una haraka, ukinyang'anywa haraka ufanye nini? Ukiwa huna ufanye nini? Kwa hiyo tumejifunza kwanza 100% hiyo. Na pili umalizaji wa magoli. Nafasi wamepata wamezitumia maana yake.
Kwa ukitazama Simba na Yanga kwa zote umekutana nazo hapa hapa, kwa haraka haraka unaweza kuzungumzia Simba na Yanga utofauti wao na ubora wao ukoje?
No, huwezi kuzungumza Simba na Yanga kwa sababu mechi ya Simba inapita nyingine, mechi ya Yanga inapita nyingine. Kwa hivyo tuzungumze mechi ile tuliocheza leo Simba, nimeona pattern yake ilivyo. Wako active maana yake. Wana speed, wana running vizuri kwa mipira, wakinyang'anywa unajua anarudi kukava vipi. Kwa hiyo tumepata changamoto ya kipindi cha pili, baada ya kujua vile unaona sasa tumepata correction, tumepata kusoma mechi.
Na tumeona umefanya mabadiliko ya haraka, mchezaji ambaye anaonekana mwenye umri mkubwa ndani ya kikosi chako ambaye amekuwa mwandamizi alikwenda benchi moja kwa moja, lakini nataka uniambie safu ya ushambuliaji ya Simba the way inavyocheza na safu yako ya ulinzi leo, nini ambacho kimepelekea kupata goli 3 Simba nyinyi mkapata goli 1?
Yeah, kwanza goli la mwisho la tatu goalkeeping wetu Mr. Unajua timu yangu bado hawajapata experience. Ndio maana tunakuja kucheza mechi hizi, hawana experience. Ukiangalia wachezaji wote wadogo wa miaka 18, 19 wale. Hamna mwenye miaka 20 isipokuwa China ndio mkubwa wao. Ndio maana ukaona nikamsimamisha hold pale chini. Kwa sababu hawafundishe wale. Kwa hiyo tume gain experience sana kwa Simba.
Nini matarajio yako mchezo sasa kwa Mlandege baada ya hapa mchezo huu? Matarajio ya benchi la ufundi la Mlandege ni yapi?
Yeah, natarajia mfano ungepata mechi nyingine kama hizi mbili za Simba mfano. No Simba. Mfano japo ungepata mfano Kenya, Uganda mechi mbili kama hizi maana yake za mabingwa hizi. Na mimi timu itakuwa uzuri kwa sababu haina experience. Kwa hivyo hapa tunajenga experience 100%.
Mpira wa Tanzania visiwani na Tanzania bara umejifunza nini?
Yeah, amejifunza mpira Tanzania, Zanzibar wao more active. Nini wa control wazuri nini. Mpira bara wanatumia sana asilimia nyingi nguvu, fitness. Kwa hivyo hasa mna mpira lakini vile vile kama huna fitness huwezi kucheza. Kwa hiyo watu wa Zanzibar wana skills nzuri wao, lakini fitness hawana.
Fitness ya wana.
Yeah, kwa hivyo ndio maana ukaona ndio nikaja nayo timu ya Mlandege hapa kuja kuangalia fitness iko vipi.
Fitness iko vipi?
Yeah.